Nadhani uliusikia huu mjadala ambao ulianzishwa na Master J alipokuwa kwenye kipindi cha The Junction pale iRock TV. Kama ulikuwa hujamsikia, nataka umsikilize alafu nitakwambia kwa ukubwa zaidi.
Hawapendi na walinitukana sana, lakini eventually hata S2kizzy alikuja atukaona, "You're a beat maker." Nilimwambia kabisa, "You guys siku hizi you're a beat maker."
Okay. So my producer and my beat maker.
Producers wa siku hizi ni wasanii.
Okay.
Sema wanafuataga beat makers kwenda kuchagua beats.
Beats.
Okay.
But at the end of the day wewe ndo producer, wewe ndo unaamua ngoma gani inatoka.
Cha ubongo.
Wewe ndo unaamua beat gani unaichagua.
Naimbia, yeah.
That's producing. Ndo hiyo ni kazi ambayo mimi na P-Funk na kina Boni na kina Mika tulikuwa tunafanya kipindi kile ambayo sasa hivi hawafanyi. Ndio maana sasa hivi ukienda kwa beatmaker anafungua laptop, unasikiliza.
Sasa.
You get it?
Sasa.
Yani hiyo elimu I wish they would understand kwa sababu ngoja, yani watu waelewe kwamba producer hagusi piano, hagusi keyboard, hagusi gitaa, hagusi kitu chochote.
Mzee wangu siku
Producer ni mtu ambaye anasimamia vision ya project.
Okay. Nimekuelewa hapo. Lakini siku hizi Mario.
Siku watu wakielewa what the meaning of a producer is, wataacha kuwaita beatmakers producers. Yule sio producer, yule ni beatmaker. Ndio maana Marioo sasa hivi anaweza akasema kwamba sasa inabidi nitoe ngoma fulani hivi. Anaweza akasema bana, kwa producer fulani, seme kwamba anaitwa KJ. Bwana, embu fungua laptop nisikilize beat. Marioo atasema na hiyo hapana.
Yeah.
Ah, hiyo hapana bana. Hiyo weka pembeni hiyo. Hiyo hapana. Si ndio mnavyo? Hiyo hapana. Pata hiyo. So, by the time akimaliza anaweza kuwa na 10 beats.
Okay.
He's producing. That's what he's doing.
Ah, basi kama hivyo mimi ni producer ngoma zangu zote.
Unaona sasa?
S2kizzy ana deserve kuwa producer bora wa muda wote kwa hivi sasa, kwa sababu S2kizzy anachokidai yeye ni kwamba hayupo kuwa disrespect producers legendary ambao wamefanya mambo makubwa kwenye game kwa kipindi cha nyuma, lakini anachomaanisha ni kwamba hata producers ambao wanafanya bora kwa kipindi hiki na wamefanikiwa kusogeza muziki kwa kiasi kikubwa kutoka hatua ambayo legendary waliiweka, wanastahili kuitwa producer wakali na wanastahili kupewa sifa zao kama ambavyo wao wako wakali kwa hivi sasa.
Mimi simdisrespect yoyote, amefanya kazi yake. Kwa Master J, kwa nani, kwa P-Funk wamefanya na watu wengine nyuma wamefanya kazi zao kubwa. Kulikuwa na kina Makochali, kina Narel, watu wamefanya kazi kubwa nyuma huko. Lakini this time, this is our time. And this is not our time kwamba tunafanya vitu vikubwa, na nitakwambia ukweli, game saizi ni ngumu pengine kuliko zamani. Zamani ilikuwa kuna studio 3 4, huna option. Saizi Tony una studio yake, msanii ana studio yake, uongo? Kila msanii ana studio saizi. Kila msanii ana studio, kila msanii ana producer, kila msanii ana opportunity. Kuna beat hadi mtandaoni saizi. Yaani msanii akiandika Google nataka beat ya Bongo Flava zinakuja 20, anaweza kasikiliza. Kwa hiyo game saizi ni ngumu. Ukiona mpaka mtu saizi producer ana hit, maana unabidi urespect. Lakini kitokea mtu kama Zesti anapinga kwamba hapana, haiwezekani producer bora wa muda wote au nini. Mimi naongea hapa mbele yake Zesti. Kwanza Tanzania toka ianze, mimi na appreciate kitu ninachokifanya kwa sababu sijui kesho yangu vipi. Sisi hapa Tanzania ndo tunamiliki studio kubwa kuliko Kenya, kuliko Uganda, kuliko wapi. Hakuna nchi yoyote. Ila tukikaa kimya, hapana, watatokea Wakenya watafanya, tutaonekana sisi tunaiga. Hakuna studio kubwa Tanzania hii kama studio yetu Tanzania.
Kwa maana ya Pluto pale.
Pluto tuna studio kubwa, Wanene wana studio kubwa, lakini kwa inayomilikiwa na producer mwenyewe. Pale kuna studio zaidi ya 3. Kuna vijana. Sisi tumetoa hadi vijana. Kuna tracks hapa amefanya hit sijui Salio sijui nini. Kuna kina Troni wametengeneza nyimbo za sukari zina hadi views milioni 100. Zote hizo ni records zinazotengenezwa kwenye career za wasanii. Sio kwamba zinatengenezwa kwenye career za watu. No.
Marioo ameweka wazi msimamo wake kuhusu mjadala unaoendelea juu ya S2kizzy kuwa mtayarishaji bora kwa sasa. Kupitia Insta story, Marioo alimpongeza S2kizzy na Manisha Zombie akieleza kuwa kwa sasa hakuna producer anayeweza kufikia kiwango chake cha mafanikio kimataifa. Marioo alisema ingawa kuna maproducer wengi wenye uwezo mkubwa hapa Tanzania, jitihada za kujituma kwa S2kizzy zimewafanya wasanii wengi kuvunja rekodi na kufanikisha nyimbo zilizopenya ndani na nje ya Tanzania. Aidha, Marioo aliongeza kuwa binafsi kuna msukumo na inspiration Mkubwa kutoka kwa namna ambavyo S2kizzy anavyofanya kazi kwa bidii. Kwa sasa Marioo anaamini kuwa S2kizzy ndiye producer namba 1 nchini, akimtaja kama GOAT and greatest of the all time kutokana na mchango wake mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava na mafanikio ya kimataifa. Sasa mjadala ulikuwa mkubwa sana na ulianza kwa mkali Master J ambaye yeye alisema watu wengi sana ambao tunawataja kama producers kwa hivi sasa kwenye kizazi hiki, wao sio maproducer, ni mabeatmaker. Mbadala wake maproducer wamekuwa wasanii ambao ndo wamiliki wa hizo kazi. Alitoa sababu zake na fakti zake muhimu ambazo yeye anaziangalia na technical producer ni nani, beatmaker ni nani. Alisema producer ni yule mtu ambaye anaimiliki ile idea, ni mtu ambaye ndo chanzo cha idea, ni mtu ambaye anazalisha kila kitu na kupangilia kila jambo kwenye production ya muziki, akimaanisha kwamba yule mwenye wazo la kinanda kilie vipi, kiki igongwe vipi, msanii apite na melodi gani, apite vipi na vipi atakuwa sahihi. Na kwa maoni yake anaamini kwamba kwa hivi sasa hilo jambo halifanywi na maproducer tena, bali linafanywa na wasanii, kwa sababu sasa hivi wasanii wakienda studio wao ndo wanachagua ni biti gani waimbie, biti lake lisikike vipi na litoke vipi. Okay, kwa maana hiyo kuna producer na kuna msanii na kuna beatmaker. Kati ya wote hao wanahusika kwenye production, lakini producer anaweza kawa msanii au beatmaker anaweza kawa producer. Najua hujanielewa bado, ndio maana wengi pia hawajaelewa hilo jambo limekaa vipi. Okay, hayo yalikuwa kwake Master J na Marioo pia amesema la kwake. Ni kwa kipindi hiki pia tumeona Master J amekuwa kama mzungumzaji sana kwenye muziki. Amekuwa akiongea sana kuhusiana na kazi zake, jambo ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini inakuwa hivi. Master J alikuwa producer mkali kuzidi wote. Master J ni producer au naye ni beatmaker? Swali hili aliulizwa mkali wa muziki legend himself, Juma Nature Kiroboto. Yeye alisema haya.
Kwa hiyo wewe haukubaliani na kauli ya Master J?
Master J naye hakuwa producer kwa sababu producer P Funk.
Yeah.
Master J alikuwa na nani kapata zali la mentali tu, baba yake alimnunulia vyombo Mchaga tu yule. Umeelewa? Lakini P Funk msanii kwanza.
Yeah.
Yule katoka kitambo ile enzi ya kina Bonlove. Ushanielewa? Walikuwa wanachana wote.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe Master J sio producer kabisa.
Hamna, hakuna kitu.
Hamna kitu.
Uzi.
No. Bwana noma sana. Nini ambacho ukipendi sana kuhusiana na muziki wa sasa hivi hawa vijana wapya?
Waandike muziki unadumu.
Yeah.
Mimi sipendi wakiigana.
Yeah.
Wasanii wengi wanaigana yani. Mama Nina.
Yeah.
Kila singeli lazima mtu akiingia aseme Mama Nina.
Yeah.
Alafu kuna tusi pale. Sasa mimi mjukuu wangu utamfundisha nini?
Yeah.
Uzi.
Du. Waimbe nyimbo kama ambazo mlikuwa mnaimba nyie za kuishi.
Nimekuacha mzee, endelea na kazi.
Sasa kama Kiroboto amesema haya, wengi pia tulikuwa tunasubiri kumuona Master J akijibu hoja ambazo amezileta Kiroboto. Nataka tumsikilize kwanza Master J alivyosema. Pia akaingia kwenye Instagram yake na akatuambia, akasema haya, hizi production zote alifanya nani? Wengine walishatangulia mbele ya haki, lakini wengi bado wapo, kwa hiyo tunaweza kuwauliza. Sugu nilitengeneza albamu 5, Lady Jaydee, Ngwea RIP, Fid Q, Joh Makini, East Coast Team, Wagosi wa Kaya, Soggy Doggy, John Walker ambaye pia ni marehemu, Mr. Ebo RIP, Dully Sykes, Mheshimiwa Temba, Mchizi Moxie, Dinob, Mwasiti, TID, Q Chief, Mike T, University Corner, Professor J, Hard Blasters Crew, Afande Sele, Ray C, Kwanza Unit, Diplomats, Unique Sisters, Mr. Paul, PNC, Norichiko, Buibui na kadhalika. Na bado kuna production hizi hapa kwa kushirikiana na legendary sound engineer Maron Linje. Ametaja production ambazo alishiriki za Twanga Pepeta, FM Academia, DDC Mlimani Park, Msondo Ngoma Music Band, Tot Band, Tot Taarab, Tot Choir, Akudo Sound, Diamond Sound Band, Chuchu Band, Hamza Kalala Band, Choir Injilist Kijitonyama Lutheran Church, ambapo alihusika kutengeneza biti la Hakuna, ambapo alihusika kutengeneza Hakuna Mungu Kama Wewe, marehemu Nasma Hamis, na wimbo la DJD Umuhimu Wako na Saa Nature niliufanya mimi na wewe mwenyewe ulikuwepo. Da, akasikitika sana alafu akacheka. Basi hayo ndo ambayo ameandika Master J, na imeendelea kutokea mijadala tofauti tofauti. Watu kama Wakazi wamekuja na mitazamo yao, na kwa kiasi kikubwa Wakazi amekuwa akimdefend Master J na amesema atakuja na sifa za yupi ni producer, yupi ni beatmaker na swala production limekaa vipi. Nadhani tukipata elimu hii itakuwa kubwa zaidi. Kwangu mimi nataka wewe ndo uniambie unauchukulia vipi mjadala, una yapi ya kusema? Tuambie hapa chini kwenye comment. Hii ni Mtitu Media, usisahau ku like, comment, lakini pia kusubscribe. Ciao.